Kamati ya utendaji ya Baraza la Vijana wa Chadema BAVICHA limemteua Patrick Ole Sosopi kuwa mwenyekiti wa baraza hilo kuchukua nafasi ya Patrobas Katambi aliyehamia Chama cha Mapinduzi. Kamati hiyo pia imeziba nafasi ya makamu mwenyekiti kwa kumteua John Pambalu, nafasi iliyoachwa wazi na Sosopi. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mkuu wa BAVICHA Julius Mwita amesema uamuzi huo ulifanyika jana kufuatia kikao cha dharura cha kamati hiyo ya utendaji.
Nafasi ya mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema iliyoachwa wazi na aliyekuwa mwenyekiti Patrobas Katambi ambaye alijiunga na Chama cha Mapinduzi tarehe 21 ya mwezi Novemba pale Ikulu kwenye kikao cha chama hicho. Ikumbukwe kwamba kwa mujibu wa katiba ya Chadema ibara ya 5 kifungu cha 5.1.6, mtu yeyote anaweza kuwa kiongozi ndani ya chama au ndani ya baraza la vijana au wanawake au baraza la wazee pale tu anapokuwa mwanachama wa Chadema. Kwa kitendo na hatua ya Patrobas ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi, anakosa sifa za kuendelea kuwa kiongozi wa Chadema na hivyo kukosa sifa za kuwa kiongozi wa baraza letu. Na kwa msingi huo, kamati ya utendaji ya baraza la vijana wa Chadema Taifa ilikaa kwa dharura siku ya jana kwa siku moja, na baada ya kutafakari kwa kina,
Huyu hapa mwenyekiti mpya anaelezea mikakati yake.
Niwahakikishieni vijana nchi nzima, chini ya uongozi wangu kwa kipindi cha mwaka mmoja, tuna kazi kubwa moja ya kwenda kutengeneza imani kubwa kwa Watanzania wote na vijana wote juu ya baraza letu kuwa ni kisemeo ama kuwa sauti ya vijana. Ninatambua kwa mujibu wa katiba yetu, baraza lina wajibu mkubwa sana, ama dhumuni la baraza letu, na kama ambavyo tunaamini baraza letu ni engine ya chama, kwa maana ili chama kiweze kuwa strong, chama chochote cha siasa ama taasisi yoyote ile inapohitaji kuwa strong, inahitaji kuwa na baraza ambalo la vijana makini, na sisi tutakwenda kuonyesha uwezo huo pamoja na uongozi mpya niliweza kupata ama kushikia nao kuanzia leo tutakapokwenda kuanza kutekeleza majukumu yetu kikatiba katika kwenda kuimarisha na kuistamisha jamii yetu katika masuala mbalimbali. Tunatambua kwamba hakuna aliye salama sasa, whether ni mwanasiasa, whether ni media ama mwandishi wa habari ama mtu wa aina yoyote, ni mwanasheria, mtaaluma katika nyanja yoyote ile. Nchi yetu sasa hakuna mtu ambaye ana uhakika na usalama wake, kwa sababu tunafahamu mambo gani yanayoendelea kutokea huko ambako tunaishi katika jamii zetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, natambua BAVICHA inakwenda kuwa imara zaidi. BAVICHA ni imara siku zote, lakini inakwenda kuwa imara zaidi baada ya kuondokewa na huyo aliyefikiri kwamba ama anaamini alichokiamini, na leo amekwenda huko, na tunaheshimu maamuzi yake kwa sababu ni haki yake ya kikatiba. Na hivi karibuni mwenyekiti wetu wa chama taifa Freeman Mbowe aliweza kueleza umma kwamba yeyote ambaye anafikiri anatamani kuondoka kwenye hiki chama, yeyote anayefikiri kwamba anataka kuondoka asipoteze muda. Na hata tunatambua kuna wengi wanafikiri kuondoka, na taarifa tunazo, waondoke na hatufikiri kufukuza mtu yeyote yule, bali waondoke kwa ridhaa wanayoamini wao ni haki yao ya kikatiba.